Majina anaitwa Matumla Issa, ni afisa utamaduni wilaya ya Liwale. Hapa tulipo ni katika jengo la boma la zamani la Mjerumani ambalo lilijengwa mwaka 1905 likiwa na lengo ya kuwa ni sehemu ya ofisi kwa maana ya utawala wakati huo. Lakini kabla ya ujenzi wa boma hili katika eneo tulilopo, Wajerumani walifikiria kujenga boma hili sehemu moja inaitwa Barikiwa katika sehemu ambayo inaitwa Chimbuko. Sasa kutokana na changamoto ya maji, basi wakaona kwamba kule hakutaweza kuwafaa. Lakini katika eneo hilo la Chimbuko ambapo waliweza kufikiria kuweka boma, kuna eneo ambalo walikuwa wanalitumia kwa ajili ya shabaha linaitwa Shabaha, ambalo mpaka leo pia linatumika kwa ajili ya mafunzo ya mgambo, wanaenda pale wanaendelea kutumia lile eneo. Lakini eneo mojawapo pia la kihistoria hapa Liwale. Kwa hiyo historia ya boma hili imeanzia katika eneo hilo la Barikiwa, sehemu inaitwa Chimbuko. Kwa hiyo ujenzi wa boma hili hapa tulipo ulikuwa umefanyika mwaka 1905 na wakoloni wa Kijerumani baada ya kuona changamoto ya maji kule, na sasa kuja hapa wakaona kwamba hapa kuna maji ambayo yatatosha kwa ajili ya wao kuweza kuyatumia wakati wakiwa hapa, ambayo ni maji ya mto Liwale. Kwa hiyo baada ya ujenzi wa boma hili kulikuwa na wenyeji ambao hawakukubaliana na mfumo ule wa ukoloni wa Wajerumani kuwepo hapa. Kwa hiyo mwanzoni kabisa hili boma lilijengwa kwa kuezekwa na nyasi. Kwa katika vita vile vya Majimaji, kwa hiyo wale wa mashujaa wa Kingindo au wapambanaji wa Kingindo wakawa wanapingana na Wajerumani kwa kuanza kwanza kulichoma moto ili boma. Kwa hiyo walitumia mishale ambayo ilikuwa imevirigwa nyuzi zile za magunia alafu inawashwa moto. Kwa hiyo wakiwa wamekaa distance kidogo ambayo ya kusema kwamba hawataweza kuonekana kiurahisi na maadui wao, basi wakawa wamefanya hivyo wakafanikiwa kulichoma. Na baada ya tukio hilo, basi mmoja ndio aliokoka katika wale Wajerumani ambaye na yeye alikimbia akatoroka kuelekea Dar es Salaam, lakini baada ya kufika kule akatoa taarifa kwa wenzao, jamani, Liwale kwa kweli wale watu hawataki, kwa hiyo kuna vita kali sana. Kwa hiyo kuna Mjerumani mmoja Cassian Spice ambaye yeye alifikiri au aliona kwamba ngoja haja ashuhudie hiyo hali. Kwa hiyo alifika, alipofika sehemu ya Kimambi pale akakutana na wale wenyeji ambao walikuwa wanapinga ule utawala, wakamuua. Na ndipo kuna kaburi pale la Mjerumani ambalo anaitwa Cassian Spice ambalo limewekwa pale pale ambapo lilitokea tukio. Kwa hiyo baada ya tukio lile kufanyika na baadhi ya watu wakauawa na wengine kukimbia, baadaye kabisa mwaka huo huo wakaja Wajerumani wengine na wakawa wameamua kuliweka ile jengo katika mandhari hiyo ya kuezekwa kwa bati. Na baada ya hapo sasa, kwa sababu wenzetu walikuwa na mbinu nyingi, ikabidi wawaite wale viongozi wa Wangindo na kuambia, jamani, njoni tukutane, tusovu, tuweze kuachieni uhuru wenu, muendelee, sisi tuachie. Kwa hiyo walitumia tekniki hiyo kama kuwapata wale viongozi, na viongozi wetu kwa kweli walikubali, wakakutana na wakukutania mbali na hapa. Kuna sehemu hapo kuna mnara wa mashujaa. Kwa hiyo walikutania pale, lakini lengo sio ilikuwa ni kukutana na kuweza kuwaachia ili wawe huru waendelee kufanya shughuli zao na wao waondoke. Hapana, lengo ilikuwa ni tekniki ya kuweza kuwakuta wale watu wao wapatane, alafu mwisho wa siku wakishakuwa pamoja wawanyonge ili wao waendelee na utawala wao kama ambavyo wamekusudia. Na kweli walifanikiwa. Viongozi wale wa Kingindo walikutana pale na wale wa Jerumani wakiwa na maana hiyo kwamba wakutane waweze kuachia uhuru na nini, lakini haikuwa hivyo. Kwa mwisho wa siku wale walinyongwa, na ndipo pale tumeweka mnara wa mashujaa wa Kingindo kwa sababu lengo lao ilikuwa ni kuwamaliza wale ili waendelee na utawala wao. Kwa hiyo jengo hili lilikuwa linaendelea kutumika kwa sababu walifanikiwa na malengo yao. Wajerumani wakawa wanaendelea kutumia jengo hili kwa utawala wao, na baada ya hapo nadhani utawala ulivyoisha na tukawa nchi huru, jengo hili bado lipo katika halmashauri, na baada tu ya kuwa katika halmashauri ikawa inaendelea kutumika kama sehemu ya ofisi mbalimbali za halmashauri, ikiwa ni pamoja na ofisi ya tamaduni ilishawahi kuwepo hapa, lakini kituo cha polisi kabla ya kile kilishawahi kuwepo hapa. Na baadaye tulipopata ofisi kama halmashauri, jengo likawa linaendelea kutumika na vikundi mbalimbali vya sanaa na wadau wengine ambao walikuwa wanahitaji kufanya hivyo.